Baada ya ukimya wa muda mrefu, Dar es Salaam Young Africans hatimaye hii siku ya leo wana jambo kubwa sana kuhusiana na usajili wa moja ya mchezaji mkubwa kweli kweli. Kupitia kurasa zao rasmi, Dar es Salaam Young Africans wamekiri na kuweka wazi ya kwamba hii siku ya leo Afrika inakwenda kusimama, dunia nzima inakwenda kusimama kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya hii siku ya leo. Ni mmoja ya usajili wa mchezaji mkubwa sana ambaye alikuwa anatakiwa na kila klabu barani Afrika. Huyu sio mwingine, ni yule ambaye aliwatesa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa anakitumikia kikosi cha ASEC Mimosas cha pale nchini Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye aliwanyanyasa na kuwanyima raha wekundu wa Msimbazi Simba. Sio mwingine, ni yule yule mchezaji ambaye anatakiwa na vilabu vikubwa sana barani Afrika, lakini chaguo la kwanza limekuwa ni kutua ndani ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki rasmi amekwisha kufika nchini Tanzania na hii siku ya leo anakwenda kutambulishwa rasmi kabisa kama ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Stephane Aziz Ki amekwisha kumwaga wino ndani ya klabu ya wananchi Yanga na ataitumikia klabu hiyo kwa msimu miwili mfululizo, huku ada yake ya uhamisho ikiwa ni kubwa sana zaidi ya milioni 600 za Kitanzania. Mshahara wake usipime. Yanga wanasema ya kwamba mchezaji huyu atakwenda kupokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 24 za Kitanzania kwa mwezi. Tunaona kabisa kwamba ni moja ya pesa ndefu sana ambazo Stephane Aziz Ki atakwenda kuzipokea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hawa ndiyo Yanga, wamefanya usajili mkubwa, usajili wa maana kwelikweli, ukianza na mchezaji Gael Bigirimana ambaye alikuwa anachezea klabu ya Newcastle pale nchini Uingereza, lakini hivi sasa ni mali ya wananchi Yanga. Lakini hii siku ya leo ni zamu ya Stephane Aziz Ki, mchezaji nguli kwelikweli, ni mchezaji ambaye alitikisa vilabu vingi barani Afrika kwa uwezo wake ambao alikuwa anauonesha. Hii ni Uchambuzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24.